Yes. Madam, one or two questions nimalize. You know we are going out of town now to Taita Taveta.
Okay, good morning. I'm Maureen Chebet from T47.
Morning.
I have one question. Is Gachagua a genuine whistleblower, or is he playing populist politics, given his recent set of dossiers?
B. That's a multiple choice question. Is he a genuine whistleblower or playing in politics? So I said B. He's the other one. You know, Riggy G, all of you also saw his conduct when he was deputy president. Mara sijui ameweka mitego, mara shares. The fellow is confused in his own island. I think Riggy G is the worst leader that we have ever propelled to any position in this country. The imperfections of systems are best demonstrated by Riggy G. Ndugu yake alifariki, akaibia ndugu zake, familia yake mali, then watu wakamchagua kwa huruma. Wajua hizi, the only qualification was that his brother died, not because he had led anywhere. Because his CV only had one item. Former DO who was interdicted for stealing maize. That was his only professional qualifications. Then, as usual, these kind of people craft their way, and he found his way as a peer to Uhuru Kenyatta. So if you are employed in K24 or TV47 on the basis of your CV, on that one we made a big mistake. So even when he was deputy president, the things he said and did internally, the levels of greed and ethnicity that he had. But now he's even more bitter. Wajua, when a bitter, sulking human being is put out there, anasema mlima iliguswa. Sisi tuligusa Riggy G na tulimgusa ile kichwa tu kidogo hivi na tujaenda. Akasema sijui nini ilifanyika. I mean, Mwaura, I was counting government the other day. I'm being very sincere. Deputy President, mawaziri, ma PS 21, 17 I mean. Mawaziri sijui 8 9, Deputy President, State Corporation karibu 400. Alafu yule yule mtu yuko kwa hiyo serikali namna hiyo anakwambia anataka kutoka kwa serikali kutafuta serikali. Sisi tutakaa hapo hapo Coast. Hii ndio serikali tumepata. Tutakwamilia hapo ile hujaiona. Tumeanza tu speaker, mawaziri, ma PS sijui kama sita saba, ma chairman. Sisi tuko hapo. Juzi mwingine akaitisha kiti. Mnaona nyinyi mnafikiria kina umuhimu. Si mlisikia mtu yangu akiitisha hiyo kiti? Nyinyi mnasema oh, mnaona kama hii deputy president ni kiti hafifu. Wengine wakaitisha hiyo kiti. Sisi tukasema sisi tunataka ibaki pale pale. You do not know what you don't have, what you have until you don't have it. Na mimi, I'm being honest, na watu wetu wale ambao wanafikiria ati hii serikali itasukumwa sukumwa, hii serikali itadumu. Hata nyinyi leo wenyewe with your wrong statistics, some of you have done some analysis. Sisi tunajua ile Gen Z iko wapi. Sisi tunajua wapi wameandikisha kura yote na wapi iko kura mingi haijaandikishwa. Na hayo maeneo ni yale mlikuwa mmeyatenga miaka yote. Tukijaza hiyo maeneo na tukijaza hiyo registration, hii kura itapitwa na 3-4 million. Na mkikosa hiyo mpangilio, yani sisi who have less are so grateful, wale who have more are so ungrateful. Ati wanaambia watu watoke kwa serikali kutafuta serikali, watoke kwa serikali kutafuta serikali. When my brother, classmate, friend, intellect, fireman is heartbeat away from power. Yani hiyo ni shortcut. Hauna haja kwenda kusupport sijui watermelon apite, alafu sijui Wamunyoro apite, hiyo ni shortcut. You are 6 years or 7, 6, 6.5 years away from the presidency with Kindiki than you are with any other candidate. Because hii ya 2027 imeisha, ni two term. So mimi hiyo, so what I'm trying to do to respond to that Wamunyoro question is he is driving part of his constituency in the wrong direction. I hope people will realize sooner than later. Yes, I am not an expert to advise you on it, but pale mtu akitoka, sisi wengine tutaingia. Wajua, Moi alisema siku moja, siasa ni kama feri, napiga upande hii na mwaga, wengine naingia, napiga upande hii na mwaga. So sisi pia, si mumeona ile feri inapofanya kazi? Kuna siku feri imekosa client. So sisi pia tutafanya hivyo tu. Wewe ukitoka utaniona mimi niko hapo, na ile safari itaendelea. Aishi hata Jimmy haja smile the whole press conference hiyo, ameona ni ukweli hapo. Umeona ni point. So that is a fair question. Thank you very much. Any other? Hiyo ya mwisho.
My name is David from Live Nation 254. Opposition wanasema you guys are stealing Tuko Kadi from the Gen Zs. Are you part of it or what's your take?
Kwani sio ni process ya kitaifa? Hakuna mtu, wajua sasa hii upinzani ifanye kazi yake, sio? Si hata yule watermelon niliona siku moja aliandika tu "Tuko Kadi." Tuko Kadi has become a very important symbol